Mambo yanazidi kuwa mazuri kwa upande wa Paula, kwani kama utakuwa umepita kwenye ukurasa wa Instagram kwake utagundua kuna jambo linaendelea na si jingine ila ni dili hili. Ameweza kusaini mkataba na kampuni inayokwenda kwa jina la Darling Hair Tanzania. Hawa wanajihusisha na mambo ya nywele na vitu vingine vya urembo lembo, lakini sana sana wanajihusisha na nywele. Hizi nywele ambazo ni mawigs na vitu vingine kama hivyo ambavyo vinahusiana na nywele, wao wanajihusisha bwana. Sasa mwanadada huyu Paula amekula dili hapo. Tunafahamu kabisa huyu ni mtoto wa Kajala Masanja, lakini pia ni mpenzi wa kwake Rayvanny kwa mujibu wa mitandao na jinsi walivyokuwa karibu, lakini pia hata mwisho wa ukaribu wao bado haujafahamika, japo kuna stories za chini kwa chini zinaendelea, lakini hatuna uhakika na hizo story. Lakini story ambayo nataka nikuletea siku hii ya leo ni kuhusiana na yeye kupata dili hili kutokea Darling Hair Tanzania. Sasa kutoka kwenye ukurasa wake wa Instagram ameambatanisha na picha, na nataka nikusomee hapa ujumbe ambao ameuandika kwenye picha hizi ili uelewe ni kitu gani ambacho amekiandika huyu Paula. Hapa anamaanisha kwamba yani unaweza usielewe nguvu ya maombi, lakini ombi moja linaweza likabadilisha kabisa maisha yako milele. Huo ndio ujumbe ambao ameuambatanisha hapa huyu wa kuitwa Paula kwenye hili dili ambalo analisaini hapa. Hii ni nafasi kubwa sana kwake. Wacha basi tuendelee kukufahamisha kile ambacho kinaendelea, na kama kuna jambo jingine hakikisha basi umesubscribe ili itakapoweka tu habari uwe wa kwanza kuipata. Hii ni Msasa Media, hakikisha basi umesubscribe ili kwa wakati mwingine uwe wa kwanza kupata habari hizi. Tukutane tena wakati mwingine. Msasa kisasa zaidi.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Linah Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.